Songa Songa tukiendelea mbele, kuna issue hapa hivi. Before hii maandamano ya Gen Z on Monday ianze last week Monday, tulikuwa tunaona hawa wakubwa wa serikali, unakuta watu kama CS, President, Deputy President wanatembea na magari za bendera, hata IG Koome anatembea na gari ya bendera, wakizunguka na magari ya bendera. Lakini siku hizi hizi gari kubwa kubwa siku hizi hatuzioni kwa nje ya Outer Ring. Wewe ni mtu unafanya kazi kwa Outer Ring. Hii Mombasa Road hatuoni hizo magari. Inaweza kuwa watu walienda wapi? Kwanza tukianza na IG Koome.
Nataka kumwambia IG Koome hivi. Yeye bwana, kila kitu inakuwa na mwisho yake. Alikuwa anatembea Subaru ngapi?
IG Koome.
IG Koome Subaru ngapi?
Mbili.
Mbili. Akienda Ruai Subaru mbili, gari yake kati kati. Subaru moja nyuma, moja mbele. Lakini leo hii iko wapi? Hata kwa address wa Kenya juu ya kuja aseme maandamano iko mahali ilienda mahali fulani. Amepotea. Juu hata yeye pia ameshaongeza jeve. Anaogopa wa Kenya.
Lakini mkubwa wa polisi ataogopa aje?
Bwana, ninasema mahali imefika Kenya kuna mkubwa.
Hakuna askari.
Wakubwa saa hii ni raia. Sisi ndiye boss. Sisi ndiye boss. Kila mtu anahama. Kama huwezi tii ni kuhama. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio the reason why kitambo ulikuwa naona ati mkubwa anakuja bandera, gari ya bendera, CS, da, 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 ameweka bendera ya Kenya na amewekelea vitu zake pale na kuna kazi ametufanyia.
Yes.
Leo hii hata nafasi ya kuweka bendera kuna. Ukijaribu na hiyo bendera yako ni kiboko. Nga, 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 nga. Unaona? MP unaona wa vile sahi hakuna sahi, hata kuna jam. Sahi jam hakuna. Ukienda Allsopps nywe.
Kwa hivyo unamaanisha wakubwa ndio hawa bunge hawa watu wakubwa kubwa kwa serikali walikuwa wanatusumbua na hizo magari zao kubwa kubwa.
Kabisa, na tena walikuwa wanaleta jam na tena wako na kichwa ngumu. Saa hii kichwa ngumu imeisha, discipline ya kutosha.
Wanapitia wrong side.
Walikuwa wanapitia wrong side, wawezi follow rules and regulation ya barabara. Unaona? Wakiona hata polisi wanaona huyo polisi ni bure, hakuna kitu anafanya. Leo hii ni ngumu, hata taki anatoka na ka Probox kamzee. Eh?
Ndio asijulikane.
Ndiye asijulikane ama ambulance.
Lakini Mr. Songa Songa, aijua polisi ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mwenye hawezi ogopa watu. Hata kama alikuwa na Subaru mbili nyuma, Subaru mbili mbele, yeye gari yake Prado katikati. IG si mtu wa kuogopa watu, na unasema ati IG amejificha. Amejificha aje?
Kama Wetangula ndiye alitoa mbio kwa parliament. Wetangula ndiye alitoa mbio kwa parliament. Nikuulize swali. Ukiangalia nini constitution ya Kenya, Wetangula karibu ni third command in Kenya. Kweli ama si kweli? Juu tuko na president, vice wake, running mate wake Gachagua, alafu Wetangula. Kama Wetangula ndiye alienda mbio, akaacha mchele bila kukula lunch. Sasa nikuulize swali moja, IG Koome hawezi jificha. Hawezi jificha. Bwana, time imefika ya kila mtu abebe msalaba yake. Hatutaki jamu ya wakubwa kwa barabara. Saa hii beta tukose pesa tutembee mguu tukienda kazi. Lakini we mkubwa ukipatikana kwa barabara ni kiboko nga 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 nga. Hiyo kwa gongo yako. Mahali umeweka pesa yetu. Hatutaki hata kuona flag ya Kenya. Tumechoka na kuona hao watu flag. Juu hao watu sisi ndiye tunalipa tax na wanaona kama sisi ni wajinga. Sisi ndiye boss na wanaona kama boss ni mjinga. Nasikia hapo? Nataka kumwambia wewe unauliza saa hii gari imebaki kwa barabara kupiga kelele ni gari ngapi?
Mbili.
Ambulance na mzima moto peke yake. Hata kama Ruto mwenyewe ndiye saa hii Anajificha.
Anajificha.
We mimi saa hii nimekaa sana bila kuona zile pikipiki mbili zikitoa hata pikipiki mbili kwanza niangalie security. Hakuna.
Pikipiki za polisi.
Hakuna. Wewe unaonanga saa hii hakuna.
Convoy ya polisi.
Hakuna, zilijificha. Ni kubaya pande zote. Ni kubaya. I'm telling the truth, ni kubaya. Eh? IG kwa Wakenya wamechemuka. Na kule kuli nyuma. Utaua watu wengine, utaua wengine watabaki na hata Waisrael walitembea 40 years. Kuna wengine walikufa. Eh? Akina Moses walikufa. Lakini kuna at long last walifika Canaan. Walifika ama kufika? Tutakufa wengi, bado tujakufa. Tutakufa wengi, lakini at long last wale watafika, watafika na wataanza na huko.
Na Mr. Songa Songa, tukiendelea mahali umesema watu watakufa wengi. Jana maandamano ya jana tumeona town CBD jana town imekuwa hapo Odeon, tumeona jeneza, watu wenye wanaandamana wamekuja na jeneza mingi sana. We kama Mr. Songa Songa, unaona hii mambo ya jeneza inaashiria nini? What's your take on that?
Hiyo jeneza moja ni ya Osoro, jeneza ingine ni ya Kimani Ichung'wah, jeneza ingine ni ya Wetangula. Na Atwoli pia yake iko pale. Sasa wajipange, zile jeneza ilikuwa imeletwa pale kulingana na jina yako na kulingana na vile umenona na kulingana na vile unaongea mbaya. Mtu ya kwanza kuongea mbaya ni Osoro, jeneza yake ilikuwa pande hii, pande ya left. Mtu ya pili ni Kimani Ichung'wah hapa.
Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah.